Naam, sijui kama mwelekezi wangu anaweza tuwekea msimamo wa ligi ya SportPesa Premier. Naam, Hasani, baada ya raundi 12 tuangazie kwanza matokeo.
Naam.
Mambo yalikuwaje?
Mambo kama unavyoona mechi ya Mathare na Western Stima, haswa baada ya Mathare na Tusker walikuwa wanasukumana. Wengi walitarajia kwamba Mathare ingeweza kuifunga Stima, lakini Stima ilikuwa inaongoza mawili hadi dakika ya 95, dakika ya 5 ya mwisho mlinda mlango wa Stima akafanya kosa kama alivyofanya Mboya Mathare na Tusker na ikaishia sare. Angalia mechi nyingine, Homeboys dhidi ya Tusker ilikuwa mechi ngumu hadi dakika 80 na Ousu akaifungia Tusker penalti. Gor Mahia wameanza kurudi, wamepata ushindi wao watatu mfululizo walipoifunga Moroni mabao mawili. Wasiwasi wangu ni kuhusu Ingwe. Ingwe ilianza vizuri lakini naona ikiteremka chini hadi chini baada ya kwenda sare na Posta Rangers. Na usisahau Ulinzi. James Nando na Thika wako kule mkiani, wengi walikuwa wamempa upato Robert Matano kuifunga Thika, lakini wakapata sare ya bao 1-1.
Wasemaje kuhusiana na usimamizi wa michuano hii? Maanake baadhi ya mashabiki katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba kidogo marefa ni kana kwamba wanaegemea upande fulani ama pengine zile call zao si nzuri sana.
Na haswa walianza haya, unakumbuka weekend iliyopita wakati wa nane bora, mechi ya AFC Leopards na Ulinzi.
Na kuna baadhi yao wamepigwa marufuku, wamesimamishwa kwa muda.
Manake mwamuzi wa huo mchuano ameonywa Ogwayo.
Naam.
Kisha mechi ya Gor na Ushuru tuliona bao la Tuisenge alikuwa ameotea. Ajabu ni kwamba mwamuzi Mpaima alionywa tu, yeye ndio amechezesha jana mechi ya AFC na Rangers, na Alando aliyekuwa msaidizi wake upande ule wa kulia ndio alipigwa marufuku ya mechi tatu.
Na Rangers, naam.
Na ukiangalia mechi ya Tusker na Homeboys, mwamuzi Omondi aliuchezesha mchezo vizuri sana. Waweru, Gor Mahia na Muhoroni. Inahitajia ujasiri mwenzangu Hasani kumpa mchezaji wa Gor Mahia kadi nyekundu, na alimuonesha Wendo kadi nyekundu, hakukuwa na utata.
Naam.
Kwa hiyo tunavyosema ni kwamba mgala muue na haki umpe.
Na haki yake mpe.
Wanapofanya vizuri twaunge mkono, wakiteleza kama walivyofanya Gor Mahia na Ushuru, manake wajua ingekuwa ni Ushuru iliyopewa lile bao la Gor Mahia kwenye nane bora, ingekuwa ni tear gas, na si tear gas sio za IBC, ni za viwanja vyetu kuhusiana na mpira. Lakini wanajaribu Hasani, wanajaribu. Unajua tena ni binadamu, unaona hata ligi kuu ya Uingereza kuna kukosa, lakini kinachouma ni kukosa kosa.
Maanake kurejea kosa ndio kosa, au sio?
Naam.
Umesema mambo ya tear gas na habari kuu leo ile adhabu ya CAF, wajua tena.
Naam, naam.
Waichukuliaje adhabu hiyo?
Manake imetokana na hata tulizungumzia kwamba SportPesa wataamua kesho.
Naam.
Walikuwa wamesitisha udhamini wao wa Gor Mahia na Leopards. Vurugu ya AFC Ulinzi, Gor Mahia walipocheza na Tusker.
Ni mashabiki hawa tu ndio.
Hawa hawa ndio walokuja. Wajua ile mechi ya Guinea Bissau na Kenya, Hassan, unaweza ambiwa dalili ya mvua ni mawingu, na ukicheza na moshi utakohoa.
Naam.
Kwa sababu gani? Mechi ya kwanza tulifungwa kule Guinea Bissau. Mengi akasema sana kuhusiana na mkufunzi Okumbi na wale wachezaji wawili wa nini, Kariobangi Sharks.
Kariobangi Sharks, naam.
Kwa hiyo wanavyosema Waingereza, atmosphere ilikuwa hostile, mchezo wa marudio. Na tulipofungwa lile goli, si kwamba mashabiki walikuwa wanagomea lile bao, walikuwa wanagomea technical bench, walikuwa wanagomea FKF na walikuwa wanagomea manake huyo huyo mchezaji mmoja wapo wanaosema alikuwa ameingia punde tu baada ya lile bao. Na kwa hakika uliona hata Arnold Origi na Wanyama wakimzingira mwamuzi, wakioneshwa kadi za manjano. Adhabu ndio hiyo, shilingi milioni 1. Nimekutana na jamaa, baadhi yao wanasema kwamba wanaona ni adhabu ambayo kwamba walitarajia milioni 6, tupigwe marufuku mechi kadhaa, lakini wamesema kwamba yakiendelea tutacheza viwanja ambavyo kwamba labda ni nje ya nchi. Kitu kimetusaidia ni kimoja Hasani, mwamuzi alikuwa na subira kutoka Zimbabwe.
Naam. Mchuano ukafika tamati yake.
Manake angemaliza dakika 15 au malize mchezo, faini ingekuwa kali.
Na Hasani ni kweli alikuwa na subra, manake sheria zinasemaje? Baada ya dakika 15 unaamua.
Unaumaliza mchezo.
Lakini jamaa zaidi ya dakika 25, 30.
Lakini na nilikuwa uwanjani siku hiyo Nyayo, na rais wa shirikisho pia alikuwepo na ujumbe wake, na nafikiri hili lilitusaidia sana Hasani, kwamba mwamuzi baadaye mchezo ukamalizika. Sasa kwenye ile ripoti ile ya Matchcom kwamba mchezo ulimalizika sawa, basi haya mengine yaangaliwe.
Naam. Ilimalizika.
Lakini ingekuwa kwamba vurugu lilikuwa, kadi zilitoka, mchuano wa kumalizika, hali ingekuwa mbaya. Unakumbuka Kenya dhidi ya Morocco hapo hapo Nyayo, kuna shabiki mmoja aliaga kwenye vurugu kama hizi.
Naam, naam, naam.
Si kwamba tu tulipigwa faini, lakini mechi tatu tulipigwa tuchezee uwanja wa Nyayo, na uwanja wa Nyayo ile capacity tunajua ni 35,000 ikapunguzwa hadi 21.
30, naam, naam. Naam. Hivi shida hii itatatuliwa vipi? Manake timu ya taifa Harambee Stars shida ni hizo hizo, mashabiki na uhuni viwanjani. Michuano ya FC Leopards hivyo hivyo baadhi ya michuano, Gor Mahia baadhi ya michuano hivyo hivyo. Hii shida Hasani, suluhu ni ipi?
Na hata baada ya FKF kutoa sheria kali majuzi kuhusiana na huu utovu wa nidhamu, niliona mpambano wa Gor Mahia na Ushuru wakati wa mapumziko. Yule mwamuzi alirushiwa chupa wakati anaondoka mchezoni. Aliporudi kipindi cha pili tayari alikuwa na kitetemeko na akawapa bao ambalo halikuwa.
Naam.
Na Nasru Doka, mwamuzi mstaafu yule, asema kwamba hawa waamuzi wanaishi wakiwa na wasiwasi. Ikiwa FKF ingetimiza na KPL hizi sheria wanazozisema Hasani za kupiga marufuku, za kupokonya alama, tungeona mambo tofauti. Ulikuwa Uingereza juzi na uliona stewards wale wanavyokuwa uwanjani Hasani. Wamekuja kufanya kazi lao ni kuangalia mashabiki na kuwadhibiti.
Jamaa nilale angalia mashabiki.
Hapa
Sisi hapa kwetu watu
kwetu umeona ma steward wanashangilia bao, wao ndo wanaingia uwanjani kumfukuza mwamuzi. Tulivyoona Gor Mahia na Sofapaka Machakos, AFC Leopards na Ulinzi kule Mumias. Wajua hizi sheria huwa tunasema kwamba ukifanya hivi hatua ni, lakini haifanyiki Hasani,
Wasemaje Hasani kwamba pengine huenda shirikisho KPL kidogo ni kana kwamba wanaogopa vilabu hivi vya kijamii FC Leopards na Gor Mahia.
na hilo liwazi na Hasani, hilo liwazi, mimi na wewe tunalijua.
Manake kila siku
Unakumbuka mwaka jana Gor Mahia ilipocheza na Sofapaka Machakos na gavana akawapiga marufuku uwanja kule Machakos.
Naam.
Hadi leo hatujapata chochote kilichofanyika.
Hatujapata chochote. Naam.
AFC Leopards na Sofapaka uwanjani City GoTV. FKF wakati huo Mzee Nyamoya akasema mwaka ujao Ingwe hawatocheza mashindano ya GoTV. Walicheza na wakacheza na wakacheza.
Walicheza na wakacheza na wakacheza.
Na hizi timu ufanyaje? Wakati unapiga marufuku kama mechi tatu bila mashabiki, unasikia nini? Wamekata rufaa na wameshinda kesi na wameruhusiwa mashabiki wawe uwanjani wakati kesi ikisikizwa, na usikizwa mpaka leo, kesho, kesho kutwa na mtondo.
Hadi sasa bado nasikizwa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Hasani, ukisema kwamba mashabiki wakifanya hivi, mechi zijazo mtakosa mashabiki. Tuone likifanyika. Mtapoteza alama. Tuone likifanyika. Mambo yatakuwa mepesi. Wewe unakumbuka Juventus ni mabingwa kule Italia, lakini palipokuwepo na madai ya kupanga walishuka
Naam. Pokonya watu alama. Pokonya Gor Mahia alama kama 20 waanze.
hadi Serie B. Ushaona? Kwa hiyo nafikiri Hasani, sheria zikiwa kali na tuzione. Ligi kuu ya Uingereza mfano mlikokuwa majuzi, hawataki kujua ni Leicester, hawataki kujua ni Spurs. Ona Vardy hapo hapo pigwa marufuku.
Pigwa marufuku.
Dembele sasa hivi mechi 6. Ali kiungo bora tineja kule pigwa marufuku mechi 3.
Pigwa marufuku.
Hapa tuone Collins Okoth Gatuso, Boniface Oluoch ndio juzi alivyomfanya mwamuzi.
Bana we, bana we.
Hadi leo, kesho, kesho kutwa tutapigia buzi gitaa hadi lini?
Hakuna chochote. Ndiye atakuwa player of the year.
Alafu utaniambia nini?
Tena
Wenyewe wanakuambia si serikali.
aliye na nidhamu zaidi.
Ushaona? Kwa hiyo inasumbua sana.
Serikali pia Hasani, manake polisi ni wa serikali au sio?
Naam.
Si wa shirikisho, sio wa KPL, sio wa vilabu, ni wa serikali. Kidogo ni kana kwamba serikali haijawajibika. Manake kama mchuano ambao pengine ndio wanasema kwamba kati ya Gor Mahia pengine na FC Leopards huenda kuna madai, huenda kukawa na vurumai. Mbona mlituma polisi 10 ama 20 peke yake?
Inasikitisha sana sana, na hata inanikumbusha mechi ya Kenya na Guinea Bissau. Wajua maafisa wa polisi waliokuwa uwanjani ni wachache sana, wengi waliokuwepo sikio ni vijana kutoka Huduma kwa Taifa. Uliwaona NYS walikuwa wengi sana, na sasa wale hawajui namna ya kukabiliana na vurugu.
Naam, naam, kweli kabisa. Na hawana chochote. Hawajui.
Ushapata? Walichokuwa nakifanya ni kurusha jiwe kwa mashabiki, ile ni kuwachokoza wale mashabiki na mashabiki wakirusha wanakimbia katikati ya uwanja, wanajibanza tena, wanaanza kupiga selfie na Victor Wanyama na mambo kama hayo.
Bana we, bana we.
Umesikia juzi FKF inasema hawa ma stewards ambao tunaona tuangalie certificate of good conduct, tuangalie mafunzo yao.
Naam, naam.
Halifanyiki Hasani. Lakini wajua kama ulivyosema, Wizara ya Michezo ikisikia ni mchezo wa Gor Mahia na Leopards, ikisikia ni mchezo wa kimataifa Kenya Guinea Bissau, Wizara ya Michezo ikishirikiana na shirikisho, swala la usalama walichukue wao. Mwisho wa siku tunapigwa faini, si shirikisho, ni taifa la Kenya.
Hadhi imechafuka, jina limechafuka.
Na alikuwa hapa nafikiri mmojawapo wa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya akisema kwamba shirikisho la soka limecharara, limesota, liko broke, kisha wapigwa faini ya milioni 1.
Naam. Wangechapwa 10.
Wataka senti za maandalizi Starlets kwenda wapi? Cameroon.
Kweli kabisa.
Itakuwaje?
Hasani, tuangalie jinsi mambo yalivyo kwa ligi kuu, maanake tumeongea kwa kina. Ligi hii mambo vipi?
Bado nchanga ama?
Tusker, Mathare, Posta, Leopards na Ulinzi, timu tano zilikuwa na nafasi nzuri sana ya kuacha pengo kabla mkondo wa kwanza hujamalizika, kumwachia bingwa mtetezi Gor Mahia wakati Natala ameondoka, Zimaria akija, Tuisenge alikuwa na jeraha, lakini zimevurunda, zimekwenda sare kama tatu. AFC Leopards ni sare baada ya sare kufungwa, Ulinzi pia imekwenda sare, Mathare imekwenda sare, Tusker baada ya kwenda sare na Mathare ikapata ushindi.
Sare, naam.
Wameipa Gor Mahia nafasi, imo kwenye nne bora. Wikendi ijayo ikifunga Western Stima, na wajua zimebakia kama mechi nne tumalize mkondo wa kwanza.
Mkondo wa kwanza, naam.
Mwaka jana walipokwenda Kagame waliacha pengo kubwa, waliporudi baada ya fainali walikuwa bado wanaongoza.
Kubwa sana. Anaongoza.
Mwaka huu Tusker, Mathare, Ingwe na Ulinzi ni kama wanaiambia Kogalo, njoni mchukue taji lenu.
Hivi ni timu gani ambazo zimepiga upatu kufanya vyema msimu huu?
Kwa hakika timu ya Tusker wanaongoza alama 24.
Naam.
Wanacheza vizuri sana ukiangalia kikosi chake Nkata. Posta Rangers dhidi ya Gor Mahia ilipata alama, dhidi ya AFC Leopards ilipata alama, ikaifunga Ulinzi, ikaifunga Tusker.
Naam.
Ile timu ziko ana kikosi kizuri, alafu bila kuisahau Mathare. Nilitarajia jana wangefunga Stima, lakini hali ya mchezo na hali ya uwanja wakenda sare. Kwa hiyo Tusker, Mathare, Posta, Ulinzi wataisumbua sana Gor Mahia msimu huu. AFC Leopards walianza vizuri, vijana hawana uzoefu, unaona wanavyocheza, majeraha wale naweza nikasema ni povu la sabuni lile, manake makelele na fujo, lakini litaosha tu sabuni na kuosha nguo.
Kelele lakini mpenzi mtazamaji, ni kauli ya Hasani katika mtandao wa kijamii. Saidie simu Hasani, alafu nikukabidhi hii karatasi.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza hisia zako baada ya Kenya kupigwa faini ya milioni 1, shilingi milioni 1 ama zaidi ya shilingi milioni 1 kutokana na vurumai zilizoshuhudiwa katika uga wa Nyayo katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la barani kama sijakosea, kati ya Harambee Stars ambayo ni ya Kenya na Guinea Bissau. Nimekuuliza katika mitandao ya kijamii, sema nasi @Hassan Juma, somo wangu ni @AliKauleni, hashtag ile ni Zilizala Viwanjani. Mhariri wetu wa picha Henry Oriwo @Ajonyo anasema nakubaliana na CAF, faini inafaa ili iwe funzo kwetu, utovu wa nidhamu umezidi viwanjani. Ni kauli ya Henry Oriwo ambaye ni mhariri wetu wa picha hapa KTN. Na mpenzi mtazamaji, endelea kutuma habari jumbe zako, bila shaka tutazipitia pindi utakavyonafasika papa hapa studioni katika makala ya Zilizala Viwanjani. Hassan anaomba apige tama la maji, lakini nakuacha na gwiji wako, gwiji wa siku. Usicheze mbali mpenzi mtazamaji.